Habari, jina langu ni Swaib Hassan Jiriwa. Leo ni siku ambayo tuko hapa kwa ajili ya kurusha trend zote ambazo zinajiri kisawa sawa kutoka pande hii ya Jiriwa Tech TV. Langu jina ni Swaib Hassan Jiriwa, nifuate kwa Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Jiriwas TV au kwa namba ya simu 0716437311, 0716437311. Leo tena hapa katika video ya pili hii nitakuonyesha namna ya kuweza kumdivert mtu ambaye anakusumbua katika simu, yani kumstopishia huduma asikupate kwa simu wala kwa message ama kwa namna yoyote ile ambayo hutaki kuwa na mawasiliano naye. Simple sana. Ukiwa na smartphone yako unaweza ukamblock mtu, alafu pia huku ukiwa umemblock na ukazisoma zile message ulizoziblock na miss call ulizoziblock ukazisoma kwa siri pasipo wewe kuzipata kwamba simu yako imeita, ila utazisoma kwa siri. Hata ujumbe ambazo wamekutumia utazisoma kwa siri ndani yake. Langu jina ni Swaib Hassan Jiriwa. This is Jiriwas Tech TV, kama kawa kama dawa. Okay. Oh, sorry. Kitu ambacho nitaelezea hapa, kwanza kabisa, ukiwa na smartphone yako utaenda katika Play Store, katika application ya Play Store. Tukienda kwenye Play Store kama hivi, utakuja Play Store, utatype hapa, kuna application ambayo utaitafuta hapa Play Store na kuidownload, kisha utafungua. Okay, kama hivi, sawa. Sasa hapa kuna application hapa juu nimeandika blacklist. Sawa, wewe ukija tu hapa utaandika blacklist, futa hii blacklist kama tulivyoandika blacklist, alafu tuka save, tuka search hii blacklist ya kawaida kabisa ya juu hii yenye rangi nyekundu hii ipo beta sana. Hii hapa tayari sisi tusha download, ni ndogo sana ku download, haitasumbua hata itumie MB nyingi. Uta download. So sisi tusha download, tuta click open. Tukisha open hapa, kama unavyoona hapa ndo application imejifungua. Sasa hapa tunaweza tukasave vifuatavyo. Sasa kama ni blacklist, nataka nimpigie mtu blacklist, akinipigia asinipate. Ni simple sana. Nitakuja hapa katika alama ya kujumlisha upande wa chini, nitagusa hapa. Atakuuliza namba utakayoweka blacklist katika kutoka. Namba moja ni kutoka katika miskori zako, weza hujaisave. Namba mbili ni kutoka katika namba zako za simu. Namba tatu kutoka kwenye message. Namba nne ni kuandika namba. Namba tano ni namba iliyoanza na herufi fulani, sawa eh? Sasa sisi tunasema tunaandika namba, tutagusa namba nne ambayo ni input number. Hapa anasema tuchague tuandike hiyo namba. Namba ni 07 16 43 73 11. 07 10, no, so 12 ni 16, namba yangu hii 0716 43 73 11. Hapo please input number include countries and code. So hapa inataka na kodi za taifa. Kwa tutakuja hapa tuta click 0 bila kuiachia, itaandika hiyo, tutaandika 255. Hii ndio kodi ya taifa ya Tanzania. Tutapiga okay kwa ajili ya kusave. Hii namba ni imeshatoka hapa my number, sawa eh? Sasa nitaruhusu calls nizifunge, asinipate kwa simu na message, asinipate kwa nini? Kwa message. Enable. Sasa hapa ilivyo, tukishaweka application hii, ukiwasha SMS yenyewe ina SMS kwamba ukisha turn on hapa faili lako la application ya message itakuwa haifanyi kazi, ila message utachati humu humu, message zote katika simu yako utakuwa unachati kupitia simu hii ambayo kwenye application hii. Sasa hapa hebu tujaribu kutafuta sasa mawasiliano katika namba hii. Okay, tujaribu sasa kuitumia message ama kuipigia namba yetu ni 06 72 06 78 86 45 16. Okay, tujaribu kuipigia kupitia namba hii ambayo sasa hivi tumesha iblock. Ngoja niweke loud speaker.
Inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy.
Naamini unasikia huko namba uliopiga inatumika. Naipiga tena namba hii, naipigia namba hii tena, hii ndo namba yangu. Listen to my loudspeaker.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Halafu huku katika screen unaona ina beep.
The number you're calling is busy.
Sawa eh? Sasa tunaitumia message pia. Labda vipi? Tumeshakwisha tuma message, sasa tuisubiri message aiza tuipate message. Kama unavyoona kwa juu inakuonyesha mtu uliyemfungia huko message haideliver kwamba imefika au vipi. Kule mtu message itashindwa kurudisha majibu, lakini huku pia message itaingia, utaona amekublock kwa message ipi. Tukija hapa katika uwanja wa message tutajaribu kuangalia hizi ni message ambazo zipo sawa, lakini pia hapa tunaona hii ni message ambayo imeingia sasa hivi ni saa 3:13 hii ambayo ndo nimeituma, hujasikia mlio wowote hapa. Hapa show blacklisted message hii hapa inaonyesha vipi nimetuma message vipi. Wewe unaiona, lakini kule kwa aliyeituma message anaona message ina feri na haijafika, haijatoka kwenda kwa mhusika. Sasa ukishamwekea hivi hatahamia katika simu na line nyingine, kukupata itakuwa ni mtihani mpaka urudi tena baadaye uje katika hii application uzime, kama ni calls utazima, halafu pia utazima SMS ili kuweza kumruhusu kukupigia simu na kufanya mambo mengine ya mawasiliano baina yako na yeye. Langu jina ni Swaib Hassan Jiriwa, na mimi na enjoy. Karibu tena na tena na Jiriwas TV, share na marafiki ili kuweza kuunga mtandao mkubwa zaidi. Langu jina ambalo ndo hilo hilo Swaib Hassan Jiriwa. Pia katika Facebook, Twitter na Instagram ni Jiriwas TV. Okay, asante. 0716 43 73 11. Nitafute kwa swali ama chochote.